Kutoka gavana wetu, kutoka mjumbe wetu, kutoka mama county na governor na senator pamoja na MCAs, wote tunafanya kazi kwa pamoja, na mimi nashukuru wananchi wa Tharaka Nithi kwa ushirikiano wenu. Mimi nawahakikishia ya kwamba tutabadilisha Kenya kwa pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. If we stand together united, nothing, and I say nothing, will defeat us. We will achieve whatever it is that we want. Mwisho, mimi nataka niseme jameni, niko hapa na ndugu yangu Profesa Abraham Kithure Kindiki. Huyu Profesa Abraham Kithure Kindiki. Mimi watu wa Tharaka Nithi, mimi nawaambia asante sana kwa kunipatia huyu jamaa anisaidie kuendesha serikali ya Kenya na kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na mimi nasema hapa mbele yenu, sawa sawa, mimi nasema hapa mbele yenu, huyu muungwana ni mtu ako na akili, ni mtu ako na mpango, ni mtu hana kiburi, ni mtu hana madharau, na ni mtu wa bidii. Tangu akuwe naibu wa rais amezunguka Kenya kunisaidia kusukuma soko, kusukuma barabara, kusukuma stima, kusukuma affordable housing, kusukuma maji. Mpigieni makofi huyu muungwana jameni, Profesa Abraham Kithure Kindiki. Sikizeni, sikizeni watu wa Tharaka Nithi. Na mimi nataka niseme hii nikiwa hapa Chuka. Kuna watu wako na madharau, kuna watu wako na kiburi mingi, wanamdharau huyu muungwana, wanamuita majina ati Soprano, ati nini, ati nini, ati analamba nini. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, nyinyi mnaomdharau huyu profesa, huyu profesa anawashinda akili mara 100. Hamuwezani na huyu bwana. Huyu profesa, mimi nataka niwaambie wale watu wa madharau, nyinyi mlio na madharau, punguzeni madharau, punguzeni kiburi, punguzeni ukabila, punguzeni chuki, kwa sababu huyu muungwana Profesa Kithure Kindiki ndio naibu wa rais wa taifa letu la Kenya kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu huyu mjamaa ni mtu ambaye anajitolea kufanya kazi. Mimi nakwambia wewe profesa, usijali na wale wanakudharau, usijali na wale na wanakutukana, usijali na wale wa matusi, usijali na wale wanakudunisha. Siku moja, siku moja watajaribu kukusalimia kwa heshima, watakosa nafasi. One day. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Si mnajua wale watu wako na madharau sana? Yaani niwaulize watu wa Chuka, yaani niwaulize, hata wabeberu hawakukuwa na kiburi kiasi hiyo. Hata wale slave traders hawakukuwa na kiburi kiasi hiyo. Ati kuna mtu mmoja anasema yeye ndio lazima sisi wote tuende tumuulize ruhusa. Ati mpaka hata mimi rais ati ananiambia ili nipate kura ya watu wa Chuka, ati mimi niende nimpigie magoti, ati nioshe sufuria kwake, ati nioshe bakuli kwake, ati nioshe vikombe kwake. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Chuka, nyinyi ndio mnachagua viongozi ama ule mtu ndiye anachagua viongozi? Ni sisi ama ule jamaa? Si nyinyi ndio mnaamua? Ni nyinyi ndio mnaamua? Kiti ya MCA mnaamua, ya mbunge, ya governor, ya senator, ya women rep na ya rais, nyinyi ndio mnaamua? Si nyinyi ndio mnaamua? Sasa ati kuna mtu amepandwa na kiburi mingi na madharau mingi, ati yeye ataamua Ati msanii gani ataimba, ati wewe utasikia wimbo ya nani, na kama hataki anasema usisikize wimbo ya mtu fulani. Ati yeye ndiye ataamua kiongozi gani anachaguliwa, ati yeye ndiye ataamua MCA nani atachaguliwa, ati yeye ndiye ataamua ati rais ataona Mkenya mgani, ati Mkenya akikuja kuniona mimi kama rais lazima amuombe ruhusa. Ati nyinyi watu wa hapa, ati anasema ati yeye ndiye ataamua vile mtapiga kura. Ati ananiambia mimi niende nimpigie magoti, ati alafu awaambie mnipigie kura. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Chuka, nyinyi ndio mtaamua ama ule mtu ataamua? Na mimi nataka nimwambie huyo mjamaa, nataka nimwambie mapema na mchana, magoti tutampigia Mungu, sio wewe. Na tutanyenyekea mbele ya hawa wananchi, sio wewe. Kura tutaomba hawa wananchi, sio wewe. Na hawa wananchi wako na akili, wanajua nani ako na mpango, nani ako na maono, nani ako na sera, nani ako na ajenda, na hawa wananchi watatuchagua kulingana na ile kazi tutafanya. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka nimalizie kwa kuuliza nyinyi watu wa hapa Tharaka Nithi, si nyinyi ndio mtachagua viongozi? Niwaulize, saa ile mnaenda kuchagua kiongozi, mnampima na kazi ama na sura? Mnampima na kiburi ama na kazi? Ni fitina ama kazi? Ni matusi ama kazi? Ni ukabila ama kazi? Si kila mtu atachaguliwa na kazi yake ama namna gani? Wangapi wanasema kila mtu achaguliwe na kura yake na kazi yake na kazi yake na kazi yake? Yes. MCA apimwe na kazi yake, mbunge apimwe na kazi yake, gavana apimwe na kazi yake. Mimi kama rais munipime na kazi yangu. Ni kweli ama si kweli? Tharaka Nithi, ni kweli ama si kweli bana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ndio mimi nataka niwaambie wale watu wanajaribu kushindana na sisi. Nyinyi wangwana, please, punguzeni kiburi, punguzeni madharau, punguzeni chuki, punguzeni hasira, punguzeni kisirani, punguzeni ukabila. Hawa wananchi wako na akili. Tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni mambo ya tafuteni mpango na mtafute maono, ndio Wakenya hawa tushindane. Tutashindana nani ako na maono bora kuliko mwenzake, ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa niwaulize watu wa Chuka, watu wa Tharaka Nithi, mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee, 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 tuendelee. Mwisho, mnajua wale majamaa hawana mpango yoyote, hawana sera yoyote, hawana ajenda yoyote, hawana maono yoyote. Mimi nawaambia tafuteni sera, wacheni kiburi, wacheni madharau, wacheni mambo ya ukabila. Sisi tunataka tutembee kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Nataka nimalize kwa kusema hivi. Wale majamaa wanashindana na sisi, ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda, maono, ajenda, mpango wako nayo kweli? Hata akili hawana. Wacha nichukue nafasi hii nimuulize ndugu yangu Profesa Abraham Kithure Kindiki.